Wako umekuwa mwema kabisa na siku yako imezidi kukuendea vyema, na karibu katika Al Shifaa Online TV, na siku ya leo tukiwa tumeanza upya na kipindi kipya cha Angazo, kipindi ambacho kitakupatia fursa ya kuweza kupata masuala mbalimbali, masuala ya kisiasa, masuala ya kiuchumi, masuala ya kibiashara, masuala ya ujasiriamali, afya na mengi ambayo tutaweza kukuandalia katika siku zijazo. Ndugu mtazamaji, siku ya leo ukipendelea niite Mishu Mishu ama pia vile vile niite Mishi Harun. Maanake hapa nimejaa tele tele kama pishi za mchele na tayari kuanzisha gurudumu zima la Angazo. Kumbuka ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kujua mengi zaidi. Alafu ndugu mtazamaji, ni kipindi ambacho kitaanza ule mwendo wa saa 9:30 ambao tayari kishaanza na tutakuwa tunatamatisha ule mwendo wa saa 10:30. Nachokihitaji kutoka kwako ni usikivu wenye umakinifu wa hali ya juu, na kwa siku ya leo mada yetu kuu ni mwamko wa pwani, ambapo kwa wengi tunautambua kama mwamko mpya wa pwani. Tunataka kujua mengi kuhusiana na mwamko mpya wa pwani. Kuna ajenda gani fiche ndani ya mwamko mpya wa pwani? Tumekuwa tukisikia katika vyombo vya habari, katika magazeti, katika mitandao, katika redio, hapa na pale, mwamko wa pwani umekuwa ukitajwa, mwamko mpya wa pwani pia vile vile umekuwa ukitajwa. Na leo tunataka kujua utofauti kati ya mwamko wa pwani na mwamko mpya wa pwani ni upi? Na kwa siku ya leo tupo na mgeni wetu wa siku ambao ni Bi Miraji Abdillahi. Tumemuona katika safari nyingi sana, harakati za hapa na pale, katika kutoa hamasisho kwa wakazi na wananchi kwa ujumla wa pwani haswa. Na yeye amekuwa katika mstari wa mbele kuzungumzia katika lile swala la mwamko mpya wa pwani. Siku ya leo ataweza kutuambia mengi zaidi kuhusiana na mwamko mpya wa pwani. Kwa yule ambao hajui kuhusiana na swala hili, basi ningemuomba ama ningekuomba ndugu mtazamaji usongelee karibu TV yako ya Al Shifaa Online TV Kenya ili upate uhondo wa uhakika. Haya, mgeni wetu wa siku ndio huyo hapo. Vipi Bi Miraji? Tuambie habari za corona vipi?
Alhamdulillah, tupambana na hali zetu.
Bila shaka naona corona kidogo imekupoteza na twashukuru alhamdulillah umeweza kufika hapa Al Shifaa Online TV na tumekuona we ni mwanachama, ni mkereketwa na tumekuona vile vile ni kiongozi wa hapa na pale katika masuala ya mwamko mpya wa pwani. Na nakumbuka siku ya juzi nimekuona katika pitepite zangu za hapa na pale, umefika katika maeneo ya Kilifi, Lamu, Malindi kunradhi, na umeweza kutoa lile hamasa ama hamasisho kuhusiana na mwamko mpya wa pwani. Hebu tuambie Bi Miraji, ni kwa nini kuamua kuanza safari hii ya mwamko mpya wa pwani? Ajenda fiche hapa ni ipi?
Shukran. Kwanza kwa majina yangu kamili ni Miraj binti Abdillahi Kimbi, mzaliwa na mkaazi wa jimbo la Mombasa. Mimi kama mwanati, kwanza nashukuru kwa fursa hii dhahabia ya kuweza kualikwa katika kipindi hichi, na kama ambavyo mialiko imekuwa mingi, napenda kusema kwamba sitachoka kujumuika nanyi na musisite kunialika ili nije tuweze kuambizana mawili matatu kuhusu mwamko mpya ndani ya Pwani.
Naam. Naam.
Kuna kasumba nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa. Kwa nini wakati huu? Kwa nini? Kwa sababu tunakaribia wasaa wa kwenda katika siasa, ndio sisi tunajitokeza kuyazungumza haya masuala. Kitu cha kwanza ningependa watu wafahamu ya kwamba mwamko mpya wa Pwani ni mwamko ambao unaongozwa na vijana kutoka Mombasa hii na kutoka kila pembe ya mkoa huu wa mwambao wa Pwani. Tunauita mpya kwa sababu ni vijana wachanga kama mimi na wenzangu kule nje ambao wananifuatilia, najua hivi sasa kwenye Facebook account yangu na kwenye mitandao yenu.
Naam.
Kuna maneno huzungumzwa kila wakati wa siasa zinapokaribia. Huo ndio mwamko huwa unatumika Pwani. Masuala ya ardhi kuchukuliwa, masuala ya uchochole ndani ya Pwani, masuala ya kwamba mpwani anagandamizwa na yule anayemgandamiza anayegandamizwa katika ule mwamko wa Pwani wa zamani huwa haangaziwi ni nani. Lakini katika mwamko mpya wa Pwani Tumekuja kuwajua ni kina nani haswa ambao wanatuangamiza na labda kuna makosa gani ambayo sisi kama wananchi ama wapiga kura wa maeneo haya ya pwani huwa tunayafanya ndiposa kujikuta katika mazingira ya kuwa katika hali ya kugandamizwa.
Bila shaka.
So katika mwamko mpya wa pwani, hisia hii imejitokeza kwa sababu sisi kama vijana tumezaliwa na katika sebule zetu huwa tunaelezwa masuala kadha wa kadha na wazazi wetu.
Naam. Naam.
So katika yale tunayoelezwa, mojawapo nimekwambia ni masuala ya kuwa ardhi za mababu zetu zimekuwa zikichukuliwa.
Zimenyakuliwa.
Lakini mimi nitasema kitu kimoja leo kama Miraji, ya kwamba hakuna Karanja, Omolo ama mtu yoyote kutoka maeneo ya bara anayejua leo serikali inapeana shamba la Ganahola, inapeana shamba la Vanga, isipokuwa sisi wenyewe kuwaita wenzetu na kuja kuonesha ya kwamba hapa kutakuwa na mazuri haya.
Naam. Naam.
So hasidi ya mpwani ni mpwani mwenyewe. Changamoto ya mpwani ni mpwani kutaka bora kiongozi na si kiongozi bora. Kwa nini watu wananiuliza mbona Miraji mnakuja wakati tunakwenda kupiga kura?
Naam.
Sisi kama taifa tulipokuwa twapigania uhuru kujikwamua katika minyororo ya mbepari, tulipigana na mwishowe tuliona kuliibuka vyama vya kisiasa.
Naam.
Kwa hivyo kumaanisha we are on the right track of history, that unapopigania jambo lolote ni lazima sauti yako ya kisiasa iwe inakwenda sambamba na yale mabadiliko unayoyahitaji.
Bila shaka.
Kwa hivyo tuliona baada ya kuwa yule gavana wa Brighton anataka kuiregesha Kenya kwa Wakenya, kulikuwa na vyama vilifomiwa. Kwanza, chama cha kwanza kilikuwa kinaitwa KANU ambacho kilikuwa na watu wengi, na wakati ule KANU ikiwa inakuwa formed 1960, Ronald Ngala, Masinde Muliro, Bwana Moi waliitana Karen, wakaenda Chemba, wakasema tunaona hofu ya wachache kutawaliwa na wengi, ndiposa KADU ikafomiwa pale.
Bila shaka. Naam. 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 Labda nikukate kidogo Bi Miraj, umezungumzia awali kuhusu mabadiliko na nimekuona ukiwa katika harakati za hapa na pale katika kaunti mbalimbali, ukikutana na viongozi mbalimbali kuhusiana na mwamko mpya wa Pwani.
Naam, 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 naam,
Ukizungumzia mabadiliko, wewe binafsi unafikiri mabadiliko gani kama Mpwani anahitaji zaidi?
naam. Kwanza kabisa, bila kwenda huku ama huku, mpwani anahitaji uongozi wa kisiasa wenye viongozi ambao wana ajenda ya mpwani.
Naam.
Nikisema ajenda ya mpwani ni kumaanisha hivi sasa mpwani bado ni squatter katika shamba na ardhi ya mababu zake.
Naam.
Sisi tumezaliwa tukiwa masquatter na Miraji bado naenda kuenda uzeeni, bado mimi ni squatter.
Squatter.
Kwa hivyo hilo ni swala tata sana. Ukimtajia mpwani ardhi yake inakuja kwenye kifua. Lakini mimi leo hii nawaambia ndugu zangu wa pwani kwamba historical injustices hazikutokea pwani peke yake. Historical injustices zilitokea taifa zima la Kenya, kwa sababu mtu wa kwanza aliyeathirika kwa masuala ya ardhi ni Mkikuyu Kenya hii. Mkikuyu alitolewa kwenye white settlement, ndio maana leo tuko na ndugu zetu kule Mpeketoni. Kwa hivyo tusichukue hizi changamoto tukajiziba kwenye macho yetu, ikawa sisi mpaka akili zetu haziwezi kufikiria tutajikwamua vipi hapa.
Bila shaka.
Leo mimi nikikwambia ndugu yangu Mishi utashangaa, tuna wabunge 6 kutoka pwani ambao wanakaa kwenye kamati ya ardhi. Sisi katika katiba mpya kumekuwa na tume ya ardhi na aliyekuwa komishna wa kwanza ni mpwani, Bwana si wazuri kwa jina. Lakini je, leo sisi hatuna bado masuala ya ardhi ya kwamba zinanyang'anywa? Kuna ardhi ya Chakama ambayo inagawanywa kwa vipande. Na haya yote nimekwambia tunahitaji uongozi mbadala kwa sababu kuna sheria ambazo zinasema kuhusu ile issue ya TGRC ya kuleta equity na cohesion, ya kwamba kuwe na schemes.
Naam.
Ukiangalia hii sheria na policy ya schemes inasema ya kwamba 70% ipawe wenyeji, 30% ipawe wageni ili waweze kuja kuwa pale pamoja.
Bila shaka.
Lakini tukiangalia policy ya kwanza, Kenya iligawanywa kwenye ranches. Kenya ilikuwa kwa ranch ya kwamba this is a community land.
Then and there we had a chance ya sisi kurithishwa mashamba. Lakini hivi sasa mimi nitakuuliza swali dogo. Wewe waweza kwenda Murang'a ukapewa shamba?
Inakuwa ni vigumu sana.
Lakini sisi watu wamechukulia hospitality yetu, ukarimu wetu, wamekuja wametugandamiza. Ushanielewa? Ndiposa sasa wanaweza pia kuchukua rasilimali yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tu, tukifungua macho ipo. Nakwambia yale maji pia ya laiti wangekuwa wana uwezo wangeachimbia mtaro yakamwagika kule kwao.
Sasa Bi Miraji, kabla hatujaweza kusonga katika masuala mengineo, tubakie pale pale katika mwamko wa Pwani.
Naam.
Hebu tujaribu kutofautisha kati ya mwamko wa Pwani na mwamko mpya wa Pwani. Maanake ni katika kumleta katika njia sawa ule mtazamaji pamoja na msikilizaji ajue utofauti uko wapi.
Utofauti wa mwamko ni kwamba sisi tumekuwa tukiwekwa on toes ya kwamba kuna masuala ya mpwani ananyanyaswa, lakini katika mwamko wa Pwani tumekuwa tukitumika katika kwenda kutia kura zetu katika kikapu cha mtu. Lakini mwamko mpya wa Pwani ni kwamba sisi tutakuwa na gari letu, dereva atakuwa wetu, makanga atakuwa wetu. Na ukae ukijua ya kwamba sisi tunaposema mwamko mpya wa Pwani ni kwamba sisi wabunge wetu 36 katika maono ya mwamko mpya wa Pwani ni kwamba wote watakwenda na chama ambacho ni cha kipwani. Serikali kuu imeweka threshold ya commit ya kwamba ni lazima chama kiwe na national outlook. ODM sote tuko pale, lakini twajua wenyewe ni kina nani. Jubilee sote tungawa pale, lakini twajua wenyewe ni kina nani. Kwa hivyo ni wakati umefika mwafaka wa sisi kama wapwani kuzungumza na kauli moja, na hiyo kauli haitasikizwa ikiwa tuko kwenye gari la watu.
Bi Miraji, kidogo hapa nataka uniambie ule ukweli uliopo. Ni kumaanisha kuwa katika ifikapo mwaka 2022 ni kwamba mwamko wa Pwani huenda ikawa chama cha kisiasa, ikasajiliwa kama chama cha kisiasa ama vipi?
Naam. Tuko kwenye harakati ninavyozungumza wa kusajili chama kipya, kwa sababu kuna hisia ya kwamba KADU Asili ni chama cha kipwani, Shirikisho ni chama cha kipwani, CCU ni chama cha kipwani, na hivi sasa kuna Umoja Summit Party ni chama cha kipwani. Lakini sisi tumekuwa tukitumika hivi, wakati wa kura unapofika, wenye hivi vyama huvikumbatia hivi vyama wakavifanya kama biashara. Lakini sasa tunataka kuondosha ile kasumba, tunataka kuondosha ile hofu. Uliponiona mimi kule Langobaya Malindi last week, nilikuwa nimepata mwaliko kutoka kwa chama cha KADU Asili ambacho mwenyewe alichokiunda ni mwenda zake Donald Ngala. Kwa hivyo ni chama kina historia ya upwani. Lakini je, wale ambao wameshika nyadhifa za kile chama wapo tayari kukitoa kiwe chombo ambacho kitatumika na wapwani kutoka Tanga, kutoka Vanga mpaka Tana River, mpaka Lamu, mpaka Taita Taveta? Na je, yule anayesimama atakuwa weza kujiachilia akijua kwamba mimi I will not be rigged out, kwa sababu we have so many problems apart from having our own political party.
Bi Miraji, tuangalie katika taswira ilivyo kwa sasa. Tuchukue Pwani tuiweke kwenye ramani.
Naam.
Ukiangalia Pwani katika miaka 10 ijayo itakuwa katika nafasi gani?
Mimi sikupi miaka 10. Mimi nakupa by election ambayo itakwenda kufanyika pale kwenye kiti cha mwenda zake Dori. We will make a political statement to show that the people and the young people of the coastal region wamesema enough is enough. Kwa sababu chama hakijakuwa tayari, na tutazungumza na wale wenye vyama ambavyo vipo, ikiwa watakubaliana na sisi tumpe candidate ambaye anatakiwa na wananchi, sio candidate atakayechaguliwa na Miraji ama na fulani.
Naam.
Yuko mtu ambaye watu wa Msambweni sasa wanamtarajia kuwa kiongozi wao. Kwa hivyo sisi tutasimama naye mtu huyo, na ikiwa atakataa, we will look for a person and give him the agenda. Kwa sababu 2010 sisi tukienda kupiga kura, dadangu, we voted overwhelmingly for the constitution, mwanzo kwa kigezo cha public participation ambacho ni kitu hakifanyiki.
Naam. Naam.
Tumepiga kura sisi kwa kigezo cha kwamba we can recall the leaders who are not for us.
Yeah.
Nadhani umeona ni juzi tu Mohamed Ali amekwenda na motion, amehitaji sahihi, lakini kuna viongozi walijitokeza wakasema this person is looking for publicity, lakini hakuna mpwani ambaye alimpinga Mohamed Ali kwa sababu he was right.
Yeah. Yeah.
At that moment. Ushanielewa? Kwa hivyo wao watasema ni kwa kisiasa, lakini sisi tushatoka. Mimi binafsi nimetoka, nimekwambia Bwana Abdulswamad Sharif Nassir, na kuomba wewe ni mfanyikazi wangu, nishakunyenyekea, lakini sasa nakushurutisha kwa sababu wewe ni mwakilishi wangu, wewe ni mfanyikazi wangu. Kwa nini still unatuonesha ya kwamba you know how to go about issues? You see, the problem with our coastal leaders is they think maybe what they are smart enough, they are knowledgeable enough, yani they can do things the way they think they can do them. But it is time they know we know our responsibilities as voters of this honorable region. Tunajua majukumu yetu na tuko tayari kupambana na nyinyi viongozi ambao mnaona hivyo viti labda ni vya mirathi, hivyo viti labda ni personal property zenu. You should know that you are people servants. What we need is servant leadership and not PR. Yeah.
Kwako wewe Bi Miraj, una mtazamo mwingine mpya wa kuizindua pwani kuwa mpya kama inavyosemekana kuwa mwamko wa pwani.
Naam.
Lakini tukumbuke ifikapo ule mwaka wa siasa kutakuwa na siasa za peni mbili, siasa ambazo huenda zikaregesha nyuma yale maendeleo ya pwani. Utazungumzia vipi hizi siasa za peni mbili kwa wananchi na wakazi kwa ujumla wa pwani?
Kwanza I want it to be known that mimi leo wajua Waswahili wana kamsemo kao ya kwamba mtu akitaka kufanya kitu, ukitaka kumtoa mwenzako kujitoa mwiba kwenye mili yako, utaanza kutoa hapa makalioni, uweze kuketi kitako ndio uweze kutoa wa sehemu nyingine.
Naam. Kabisa.
Whatever I'm advocating for, it is a national dialogue as we talk. Hakuna mahali ambapo hakuna matatizo kama haya. Na mimi leo nitakupa mfano mmoja mdogo sana. Kule Luo Nyanza kuna watu wana viti wamepigiwa na vyama tofauti visivyokuwa ODM. That should tell you that wapiga kura wa Kenya wameamka. They know what they want. So hata huo wakati wa kura ukifika, twajua watakuja na mbwembwe nyingi. Lakini mimi what I can tell you is that hata hawa viongozi wetu ambao ni viongozi katika vyama vinavyotoka kule juu watatii amri yetu na watarudi katika vyama vyetu, maana hatutawapa kura, hatutawapa kura, nawaambia kabisa.
Naam. Naam. Naam.
We will not vote for ODM, Jubilee, UDF, ANC, name them.
Kumaanisha sasa hivi muko katika mchakato wa kufanyia kazi siasa za peni za.
Sisi tunakwenda mashinani. Mimi ninavyokuambia, mimi nina mwaliko Lamu, nina mialiko Rabai, hii wiki hii nitakuwa Kwale kwa dadangu Zainab Chisangi amenialika. Yaani nina mialiko, nafaa nifike Kipini, na mimi sitachoka kwa sababu nimegundua kwamba sisi tunakaa tukijilemaza tukisema, "Miraj, I'm very poor, oh, I don't have the logistics," but we cannot define the word logistics far from money.
Naam. Naam.
Nimegundua kwamba kauli yangu na sauti yangu katika ile video yangu ya kwanza imeamsha hisia za wapwani. Kila mtu pwani ayuko kwenye ile angle ya kusema ni nani atakayetushika mkono, ni nani atakayekuwa pale mbele. I am ready to be that. I have volunteered. I am going to talk about our region and the national politics at large. Mtu asikudanganya akakwambia Miraji atafuta kiti ama Miraji wampigia debe nani. Hizo ni kasumba wanatangaza. 'Cause ni lazima matatizo tunayo. Why should we scapegoat? Mtu anakwambia, "Oh, mnatuweka kwa pamoja, mnakwenda kutupiga bei kwa Ruto." Who said so? We've been with Raila. What has Raila done to us?
Kwa hivyo huna azma ya kusimamia kiti chochote?
Kwa sasa mimi sina azma kwa sababu nimeona viongozi wengi ambao wana ari kama mimi huchukuliwa wakati wa mfupa kwenye mdomo ili yale mazuri wale ambao wanayo wasiweze kuyazungumza.
Naam.
Ni sawa na wewe kuniambia hivi sasa mimi ninapoitwa na Raila nikaambiwa labda nitapewa tikiti ya ugavana Mombasa, mimi nitaweza tena kuyazungumza masuala ya mpwani? Nitakuwa mtumwa wa mtu. Kwa hivyo mimi I'm not vying for any seat, but whatever I'm talking about, I know kuna watu wengi haya mazungumzo wamekuwa wakijizungumzia ndani ya nafsi zao. Kikubwa nawaomba na nawasihi, jitokezeni tuzungumze. Kuna watu wanasubiri kuona vijana wa mwambao wa pwani Wanatoka kuandamana. My friend, zamani watu walikuwa wakinywa Caffenol wakipunguza maumivu, lakini siku hizi tunanywa Brufen, my friend. So we are not going to use the other means. We are not going to use violence to get what is rightfully ours. Sisi tutafata njia, sisi tuna mahakama. We only have two ways to channel our cries. Tutakwenda mahakamani na tutaweka viongozi ambao watakuwa wanatufata sisi miswada yetu.
Tuangalie hapo kwa vijana kabla tujaweza kusonga mbele, Bi Miraj.
Naam.
Sasa hivi vijana wametengwa mbali na miradi mbalimbali ya vijana, ambapo tukiangalia katika viti ni wazee, katika ajira zile ni wazee, na ukiangalia upande wa pili vijana wapo katika magenge ya uhalifu, mihadarati, ndoa za mapema, mimba za utotoni. Unafikiri utaiambia nini serikali kuhusiana na vijana? Ni vipi tutaweza kuwaleta vijana tena upya ili na wao wajitambue kuwa wana haki kama wanajamii wengine?
Mimi kile kitu naweza kusema ni kwamba serikali imekuwa ikipunish wale waathiriwa wa madawa ya kulevya, lakini wamekuwa wakichukua pesa kwa wale wanaouza madawa ya kulevya, kwa sababu madawa ya kulevya hayatengezwi Kenya. Madawa ya kulevya yanaingia. Sisi tuko na taasisi husika, tuko na Interpol, tuko na nini. Sisi tumekuwa tukisikia madawa ya kulevya na kufika wakati wa kisiasa kama wapwani. Na mimi leo nitakwambia si mpwani tu walioathirika na madawa ya kulevya. Hivi sasa ukienda Nairobi utapata mateja wewe. Kwa hivyo sisi tunataka tu kuuliza serikali yetu, ni wapi penye tatizo? Ni huu utepetevu labda uko kwenye idara gani? Eh? Kwa sababu Mombasa kulikuwa na sehemu inaitwa Magodoroni, lakini Magodoroni hakuna tena. Magodoroni imepelekwa Bombolulu, na wale watoto wa pale wanapawa ile methadone, lakini ule unga bado wanautoa wapi? Manake waathiriwa wanazidi kila uchao, dadangu.
Kuongezeka. Labda kwa upande wako wewe, akili yako ukipigia mbali, una ile darubini ya kwamba unafikiri kuna mikakati gani ambayo utaweza kushirikiana na serikali ya kaunti, serikali ya kitaifa ili kuweza kuwanasua wale vijana ambao wameathirika katika mikasa mbalimbali?
Kwa kweli kila jambo lazima liwe na sheria ambayo inakwenda sambamba nayo.
Naam.
Nakumbuka Bwana Uhuru akija wakisema tunataka kuingia door to door tutafute wauzaji wa unga. Watu walijitokeza, lakini the bad thing is that wale wanakwenda kupeleka ripoti kwa mapolisi ndio wanaoathirika hata kabla yule aliyetajwa kwenda kushikwa.
Ni kumaanisha wanaangamizwa.
Kwa hivyo kuna mahali hapa katikati hii information inavyopeanwa, watu wana hofu. Leo nitakwambia kitu kimoja, kuna maharusi makubwa makubwa hutendeka humu Mombasani mwetu. Nakwambia mstiri antuletea marigeji tukamwadhimisha babako. Tuacheni kasumba za stara ambayo inatuumiza kama jamii. Tuacheni kupenda kufadhiliwa kwa pesa nane. Sisi tuna miaka mingi. Leo dadangu Zaituni, Mungu amrahamu, ametuacha. Alikuwa mwanaharakati shupavu. Mimi sijui kama nina masaa mawili zaidi hapa nikiwa hai, lakini najua leo Miraji akianguka watu watamkumbuka kama dada aliyekuwa akizungumzia haki kwenye jamii yetu. Kwa hivyo nawasihi tena, yani niko chini ya miguu yenu. Usikubali kuona jambo baya ukanyamaza kwa sababu umefadhiliwa. Riziki yatoka kwa la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Simameni kidete, mutetee mahali ambako mwaona ni sawa. Mimi leo nimebadilisha jina langu kwenye Facebook, ninajiita Mama Haki na nitasimama na haki. Na kuna wengi tayari washanambia, Miraji umekwisha kisiasa, Miraji hauna future. Lakini what I want to tell them, my future is in heaven with the Lord.
Okay.
He is the one ambaye ana mipango ya maisha yangu. Kwa hivyo kutaka kujipendekeza, sina huo muda wa kujipendekeza kwa mtu yoyote. Mimi nitasimama na kuitetea jamii yangu bila kujali nitapigana na nani, manake najua kutakuwa na maadui ambao ni wanadamu kama mimi. Tuko tayari, tutapambana. Na mimi sitamtusi mtu, mimi situkani mtu, mimi nitazungumza issue based dialogue. Na mtu akiamua kunitukana, well and good, kwa sababu Hata mtume alimwagiwa matumbo akitangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Tuangalie.
Hata Yesu alipurwa na mawe. Kwa hivyo hakuna mtume ambaye alileta jambo la haki na la usawa akakubaliwa na kila mtu.
Naam. Na hapo tukizungumzia kuhusu maadui ama pia tukizungumzia katika viongozi mbalimbali, kwa hakika kama ulivyozungumza, si kila mtu ambaye atakayekupenda, lakini kumbuka kuna wale ambao viongozi bado hawajashirikiana na wewe katika kuleta mwamko mpya wa kipwani. Una ushauri gani kwa wao kuhusiana na pwani mpya?
Wallahi, nikikufungulia ile simu yangu nikikuonesha watu wanaonipigia simu mimi, utashangaa.
Kwa nini?
Ni wakubwa, ni watu wako kwenye vyeo, lakini kuna hofu ya kwamba I will lose my party ticket, I will lose my political affiliation. Mimi nitawaambia kitu kimoja leo, ndugu zangu, wale wanaotaka kupigania ugavana katika mwambao wetu wa pwani, wale wanaotaka kupigania useneta.
Naam.
Leo sisi kuna motion kesho Jumanne, ni leo Jumanne inafaa ipelekwe Senate, sisi tukatiwe ugavi wetu wa kipesa. Wewe leo wataka kujipendekeza uje uwe governor. What will you be governing kama all our resources are not there? Utakuwa unatuhudumia vipi? Kuna lalama na tetesi ya kwamba kuna wabunge wameitwa poti, wamekwenda kuhongwa nafasi ya 40 waandike vijana kazi. Kulikuwa na tetesi ambazo wabunge wetu wale waliokataa kutia sahihi katika mswada wa Mohamed Ali walikwenda kuhongwa barabara.
Sahihi.
Mimi nauliza, kwani sisi wa pwani si wa Kenya? Tulikuwa na tume ya TJRC ambayo ilisema wazi ya kwamba 75% ya kazi ya eneo lolote wapawe watu wa maeneo yale. Sisi tunapigwa vita na ndugu zetu wa bara ambao wanaishi hapa. Mimi I acknowledge Wakikuyu ambao wako Mpeketoni. I acknowledge the Kambas ambao wako Shimba Hills, and I acknowledge all the upcountry tribes living at the coastal region. Leo hii mimi nitakwambia watu wanaofanya clearing and forwarding wingi ni ndugu zetu kutoka bara. Wameathirika ama hawajaathirika?
Wameathirika.
Watu wanaangalia masuala ya Naivasha kuwaangalia, mimi sio ni barabarani, atakayaathirika ni Ba Yusuf ama ni nani, ndio wenye magari, mimi sina malori. Lakini wacha leo nikwambie kitu, Ba Yusuf atatoa ofisi hapa, atachukua magari yake aende nao Naivasha. Je, yule muuza viazi karai?
Naam.
Ha?
Naam.
Ha? Je, yule mwenye saluni? Je, yule mwenye spare parts?
Naam.
Ha? Kwa hivyo tuliangalieni hili swala kwa undani na upeo wa juu ili tuweze kujua sisi tumeathirika kama jamii.
Shukran sana Bi Miraj Abdalla. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia ni zahma za hapa na pale, ni katika kutafuta tule mwamko mpya wa pwani. Wajua, unapoingia katika vita huwa kuna changamoto za hapa na pale, lazima changamoto zikupate. Hivyo basi Bi Miraj, kulingana na aliyozungumza, mambo ni kama yalivyo. Lakini ndugu mtazamaji, ninachokwambia usiondoke popote ulipo, manake muda usiokuwa mrefu tutakujia na mengi zaidi. Kumbuka tunazungumzia swala zito sana la mwamko mpya wa pwani, na kwa hakika tumeweza kusikia utofauti kati ya mwamko wa pwani na mwamko mpya wa pwani. Hivyo basi tutarudi muda usiokuwa mrefu, zidi kutuandama. Bila shaka ndugu mtazamaji, baada ya kupumzika ama mapumziko mafupi, tayari tumerudi tena kama ada, kama desturi. Tupo na mgeni wetu wa siku Bi Miraj Abdalla ambaye ni mkereketwa katika masuala ya kisiasa, ni mwanachama katika mwamko mpya wa Pwani na vile vile ni mwanaharakati wa kijamii. Na kwa hakika tangu awali, ndugu mtazamaji, umeweza kumsikia wewe mwenyewe kile alichokizungumza ni kuwa yupo katika safari ya kuleta hamasa miongoni mwa Pwani ili kuweza kutimiza ile ndoto yake ya mwamko mpya wa Pwani. Na hivyo basi leo tunatarajia kusikia mengi mengi zaidi kutoka kwake, na nikukumbushe tu haraka upesi kwa yote ambaye atakuwa ana swali, ana dukuduku, ana changamoto za hapa na pale, ni fursa dhahabia kuweza kutundika ujumbe wa kwako katika kurasa za Facebook za Al-Shifaa Muslim Youth Initiative, na bila shaka tukaweza kupata dukuduku la kwako na tukaangalia ni vipi tutaweza kuitafutia njia ya kuweza kukujibu kabla Bi Miraj hajaweza kuondoka hapa studioni. Turudi kwako Bi Miraj, natumai umeweza kufurahia baada ya yale mapumziko mafupi, lakini tukumbuke bado tunaendeleza mchakato mzima wa maswali yetu kuhusiana na mwamko mpya wa Pwani, na tushukuru sana Kuweza kusikia mambo tofauti tofauti ambapo wengi wa watazamaji hawajaweza kutambua wala kufahamu. Lakini hebu tuangalie katika pwani. Pwani katika ile kuleta suluhu kwa mpwani na pwani kwa ujumla, unafikiri suluhu ni mabadiliko ama ni uongozi bora?
Suluhu kwanza, tukizungumzia uongozi bora na mabadiliko, hayo masuala mawili yanawiana kana kwamba ni mabadiliko yataletwa na uongozi bora, sio bora uongozi. Sisi tunao viongozi kuanzia mwaka wa 1963 Kenya ilipopata uhuru wake.
Naam.
Sisi tumekuwa tukipiga kura, tumekuwa na wajumbe, lakini cha kushangaza ni kwamba hali zetu badala ya kwenda mbele zazidi kurudi nyuma.
Bila shaka.
Ndiyo, sitakuwa mwizi wa fadhila kusema kuna mawili matatu ambayo yanafanyika katika jamii, lakini yale masuala tata ambayo Ronald Ngala, mzee wetu Sheikh Abdullahi Nasir, mama yetu kipenzi mwenda zake Mekatilili wa Menza, yale waliokuwa wakiyapigania bado mpaka leo nasikitika hayajafikika.
Naam. Mwenza. Naam.
Manake bado pwani ni squatter katika ardhi yake. Sisi leo pwani, watoto wetu, mtu akimaliza class 8 ama form 4, yeye wajua wazi hana nafasi Kenya, atapanda ndege ende zake ughaibuni akajitafutilie maisha.
Naam.
So that has been a trend for the past 20 years. Sasa niangalie na hivi.
Naam.
Umefika wakati ambao sasa hata wale wa upcountry wanakuja sasa tunagongana nafasi zile nzuri nzuri ambazo tulikuwa tukienda zamani.
Naam.
Manake zamani mtu akaenda Arabuni miaka 5 anajenga nyumba yake.
Naam.
Lakini hivi sasa kaka zetu wanakwenda, mtu anakuja anaposa, anataka kuoa, akirejea kule, akija huku mke wake ashatukuli, hakuna atakayehana mwenye subra kukatana miaka 2. Kwa hivyo yani sisi tunaumia, yani tuko katika hali ngumu ya kimaisha.
Kumaanisha naam.
Uchumi wetu umedorora. Hino kauli imesimama ya mwamko mpya wa pwani umeletwa mwanzo na msukumo wa SGR. Maana walikuwa wakiiba tora tora wenyewe wasema ni kidogo kidogo, lakini mpaka mwisho sasa wamkuja waikupua kabisa. We mpwani na bandari yake hawawezi kututenganisha.
Kidogo hapo tusalie papo hapo.
Naam.
Ina maana Bi Miraj, mwamko wa pwani ambao unautafuta ni kuhusiana na bandari pamoja na SGR.
Mwamko mpya nataka kusema lazima huwa kuna chemichemi ya kitu. Waweza kuwa unaonewa lakini unachukulia ni sawa. Manake they've been justifying that mtoto wa pwani hasomi, they've been justifying that we are lazy, tuangoja maembe, tuangoja mannazi yaanguke ndo tule. But mimi Miraji ninasoma, na as we are talking ninafanya database ya ni vijana wangapi, manake sisi tukisema amesoma amesoma wanatu challenge.
Naam.
Now I'm doing a database through my CBO, Counties Action Network, to know nani amesomea maritime, nani amesomea logistics, nani amesomea teaching, so that when they are hiring and telling us that we are not learning, we will bring on table.
Naam. Yeah. Naam.
Huh? Sisi kitu kimoja kikubwa ambacho kimekuwa kikiniuma sana ni ile parastatal ya KPA.
Naam.
Ile parastatal kama parastatal nyingine iko na board membership. Do you believe me, yule chairman huwa anawekwa pale ni rubber stamp, tena ni kwa mvutano. Anakuwa handpicked by the political party of the day in the government.
Naam.
Anawekwa pale, lakini waweza kuamini yule mtu huwa hawezi hata kuandika mtu kazi. Hayo ni masuala ambayo hawatayazungumzia ndugu zetu ambao wako kwenye uongozi. Hivi sasa tunavyozungumza, kunatakikana kuchaguliwe MD.
Naam.
Kuna parastatals nyingi. Kuna parastatal ya kahawa, kuna parastatal ya majani chai, kuna parastatal, yani kuna wizara leo hii Kenya ikichaguliwa mtu, it is obvious it is either a Kikuyu or a Kalenjin in this government now.
Naam.
Lakini kuna makabila matano makuu ambayo hata hii BBI ambayo inazungumziwa inaenda tu kuwatetea wao. When they talk of an inclusive government, they are talking about the Kambas, they're talking about the Luhyas, they're talking about the Luos, they're talking about the Kikuyus and the Kalenjins. But what they are missing out is that they are the few majority and we are the silent majority. Sisi sote yale makabila madogo ambayo Hatuna tamaa labda ya kushika ule uongozi. Mimi nataka nimpongeze dadangu Zubeida. Yeye ndo mwanamke wa kwanza alipeleka polisi akaomba ya kwamba kuwe na ule uongozi wa kuzunguka, ya kwamba eneo hili likishakuwa na urais basi lijue ni eneo fulani litafuatia na eneo fulani, ili na sisi wa pwani pia tuweze kuwa na mtoto wetu ambaye ni rais. Hawezi kutuambia we don't have a son with the credentials needed, ama ile tajriba inayotakikana ya kuliongoza taifa ya Kenya. Huo ni urongo.
Naam.
Ndugu yetu Hassan Joho leo amesema anataka kusimama. Well and good. But atafika debeni? Na kutokufika kwake debeni ni kwa sababu bado anataka kupapia vyama vya watu. Lakini ikiwa atasimama na mwamko mpya wa pwani na awe anaweza kusimama kwenye kiti cha uongozi, why not? Let him stand and fail. Ha? Tulikuwa na daktari nani huyu? Chibule Watsuma alisimama na akaanguka. Kwa nini alianguka? Na sisi tuna wapwani zaidi sahi ya milioni 1. Hivi Hassan Joho leo akasimama urais akaanguka na kura milioni 1, si raha hiyo? Tutakuwa tumeonesha na sisi msimamo wetu. Tuacheni kubeba kwenye vikapu vya watu. Tusimameni na mitizamo ya kwamba mwanzo wa pwani hatupendani. Na hii ni kasumba, kwa sababu Wanyika, Wadzomba kama tunavyoitana, Walamamba, watu wa Taita Taveta ambao wao bado wanasema wanasubiri kuitwa. Ikiwa tutashikana, tuweke utofauti wa udini zetu kando. Wajua kila mtu ana culture yake, na Mwenyezi Mungu ambaye ni mkuu hakuwa na ulegevu wa fikra alipotuumba kimakabila. Alitaka tutambuane, tujijue tunatoka wapi. Maana sisi ni binadamu, si twawaona mahayawani wanazaana, wanarudi wanazaana tena wao kwa wao. Kwa hivyo wale ni mahayawani. Sisi Mwenyezi Mungu alikuwa na tija ya kutuweka kwenye makabila, lakini tija ya Mwenyezi Mungu haikuwa sisi tubaguane.
Naam.
Ha?
Okay, tusalie hapo kwa ushirikiano, ambapo ushirikiano ndio kitu muhimu kabisa ambacho tunakitafuta ili kuweza kufanikisha zile ndoto za mpwani katika hili swala la mwamko mpya wa mpwani.
Naam. Kabisa.
Na tangu uanze hii safari yako kuhamasisha wapwani katika kuleta sura mpya katika swala hili la mwamko wa pwani, viongozi wameweza kukupokea vipi katika safari yako?
Na kwamba mimi nitasema nimepata ushindi wa kwanza, kwa sababu katika speech yangu nilisema Wamijikenda na Waswahili tuacheni kuubeba mwambao wa pwani kama ambao ni wetu peke yetu. Mpaka tumewasahau ndugu zetu Walamamba, tumewasahau ndugu zetu maskini Wataita wamejitenga, bara hawako, pwani hawapatikani, kwa sababu zile mbio zao hazikui appreciated.
Naam.
Leo Mtaita akifanya kitu hautasikia wapwani wakiwa na ile raha ya kwamba mpwani wetu amepewa labda nafasi ya wizara ama ya nini. Sisi tunataka kuona Mmijikenda amepewa nafasi ya wizara ndio tutajua mpwani amechaguliwa.
Naam.
Lakini la hasha, sisi tuna makabila mingi sana ndani ya pwani. Tuna jamii ndogo. Vile vitu ambavyo sisi tunasema tuwabaguliwa kule kama minority ni vitu ambavyo tulikuwa tumevigatua na sisi tunavifanya huku chini, ya kwamba ikiwa wewe jamii yako ni ndogo basi sahau kuhusiana na uongozi. Maana katika Ugiriama, Mgiriama atasema mimi ndio niko mwingi. Ukienda Kwale kuna makabila mawili ya Kimijikenda. Kuna Mdigo na kuna Mduruma. Kwa hivyo yule ambaye ana uwezo na kipawa amfanye yule mwenzake asiuone ule ugavana. Itakuwa tunasema ukweli katika nafsi zetu? Tutakuwa tunajidanganya. Ni sawa na kuendeleza yale yanayotendeka kule national. Lakini nikikwambia nimefaulu ni kwamba baada ya mimi kuwazungumzia ndugu zangu wa Pokomo, leo katika Coast Parliamentary Group Committee, the chairman is a Tana River. Is coming from Tana River.
Yeah.
So naweza kusema kilio changu kinasikika na viongozi wamekifanyia kazi. Ushanielewa?
Naam.
Kwa sababu haiwezekani mimi ni mpwani lakini wanibague ikifika masuala ya nafasi, unasema lazima awe huyu mvaa hanto ndo awe mpwani amewakilishwa. Jamani, tuna makabila madogo madogo ambayo yako pwani na ni wa pwani asilia na hayasikiki kwa sababu sisi ambao tuko mbele tunataka kuyakanyaga, kuonyesha mimi ndio mbora mpaka niwe mimi kabila langu ndio tufaulu kama wapwani.
Na hayasikiki. Na viongozi wa kike wamekupokea vipi wewe kama mwanamke? Manake siku zote Waswahili wanakuambia Waswahili siku zote wanakwambia, kunradhi, msemo kidogo umenitatiza, lakini unakwambia kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Hapa kuonesha kuna ule ushirikiano ambao unahitajika. Wale viongozi wa kike wanakupokea vipi wakati umeanza hii safari yako? Ama wapo wale ambao kidogo wanakuwa na kukanyaga, wanaona labda wewe unataka kuondolea yale maslahi yao?
Kimimi kwenye swali lako nitasema, wajua kuna watu huamka na mwamko wa kutafuta validation from outside. Mimi I have validated myself. That is why I stood and articulated on the issues. I'm still articulating. Mimi I don't need anyone to validate whatever I'm doing because I know I'm on the right track doing the right thing.
Naam.
So given a chance or an opportunity, kiongozi yote ambaye yuko kwenye uongozi akiniita, why not? I'll sit with them. We'll work them, we will work out, kwa sababu mwanzo nimezungumza kuhusu ushirikiano. So we need them on board. Mwamko mpya wa Pwani haukuja kuleta vita ama ku outshine anybody. Mwamko mpya wa Pwani umekuja kuleta suluhu ya matatizo ya Pwani. Who will achieve it? Only God knows. Kwa sababu kuna mavuguvugu mingi yako, tuna First Action Movement, tuna hizo nakwambia vyama vya kisiasa ambavyo they are currently there. But we as a young generation, we sat and said, kama mapinduzi ama mageuzi mingi yalifanywa na kina Tom Mboya katika ujana wao, hata Raila alijitengeza akiwa kijana mdogo sana. Why not us? Why shouldn't we unite and give a way forward, organize our people and see what God will do to us? Yeah.
Tuangalie bado katika lile swala la ajira kwa vijana, maanake umezungumzia kuwa asilimia kubwa vijana bado wanatazamia kupata ajira katika mataifa ya nje. Hebu unafikiri katika fikra hii ambayo tuijenge sasa hivi, viwanda vile ambavyo vimefifia, vimekufa, kwa mfano kiwanda cha Ramisi cha sukari kimekufa sasa hivi, tuangalie kiwanda cha korosho Kilifi pia vile vile kimekufa. Unafikiri kuna mikakati gani ambayo yataweza kufanyika ili kuanzishwa upya hivi viwanda na vijana kuweza kuajiriwa?
Tutarudi pale mwanzo tulipotoka kwenye uongozi bora na sio bora uongozi.
Naam.
Tumeona Bwana Uhuru akitembea katika gatuzi tofauti tofauti akifufua viwanda.
Naam.
Vile viwanda havikufufuliwa hivi hivi. Tulimwona Bwana Moses Kuria akimsomea na kumtukana Rais Uhuru ya kwamba kwa nini viwanda vya maeneo ya kati vimekufa.
Naam.
We saw the president giving 500 million to the coffee plantation.
Naam.
We saw the government giving 500 million to the tea plantation.
Naam.
Tuliona 1 billion shilling allocation with a task force for the miraa crop and it was declared a cash crop. Wajua wewe leo wajua kama mnazi ni cash crop?
Najua.
Wewe wajua kama pyrethrum ni cash, ni korosho ni cash crop?
Naam.
Lakini kwa nini hazichukuliwi kama cash crop? Na sisi tuna viongozi. Wewe umezungumzia masuala ya Ramisi na masuala ya hapa. Sisi tulikuwa na Kenya Pipeline hapa Mombasa. Sisi tulikuwa na Kenya Meat Commission. Hivi viwanda ilikuwaje mpaka vikafa? Na ni kwa nini hata baada ya Kibaki alipokuwa amejaribu kurevive Ramisi bado imekwenda back on toes? We need to look into this. We have so much allocation, billions of shillings being allocated in the coast region counties. Where is this money going? Because ukitaka kunyorosha kidole kimoja kwa mwenzako, kuna vinne vinakuangalia. Sisi tuna ugatuzi. Je, magavana wetu wametutendea haki katika ugatuzi? Hayo ni maswali yafaa tujiulize na tuyajibu kwa usawa bila kuteteleka kusema huyu ni wangu ama yule si wangu. Mpiga kura anahitaji kuwajibikiwa. Mpiga kura anaamka saa 10 za usiku kwenda kuunga foleni kuchagua kiongozi akitarajia mabadiliko, lakini mabadiliko ambayo Mpwani amepokea ni kudorora na kurudi nyuma. Hata nikisema labda miaka 50 ya ukombozi, labda hata zaidi, sisi tumerudi nyuma. We don't have anything. We don't have anything apart from the construction ambazo wao wenyewe wanajua wanakula vipi. Tumeona wilbaro zikinunuliwa kwa milioni 1. Ha? Tumeona kashfa nyingi za kifisadi, lakini hatujaambiwa ni pesa ngapi zimerejeshwa kwenye serikali kutoka kwa hawa wafisadi. So imekuwa ni mambo ya kiriba kiriba goji kila siku kwenye magazeti watu wanatajwa, lakini hatuoni tija.
Ya kesi zile.
Tusalie hapo hapo katika swala la ajira na ufisadi, ambapo kufikia sasa kuna zile kazi ama ajira ambazo vijana wanajaribiwa kupelekewa katika kazi zile za kusafisha, kufagia barabara, lakini kidogo kwa siku chache hizi zilizopita ni kwa kuna utofauti. Na utofauti unakuja vipi? Ni pale bado kuna vijana ambao wanalemazwa upande wa ajira, kuonesha kwamba wale vijana wapo tayari kufanya kazi lakini hawezi kupata zile fedha ambazo zitawapelekea wao kupata morali wa kazi. Je, wewe kama kiongozi wa masuala ya Mwamko wa Pwani umeangalia ukafuatilia kwa ukaribu hawa vijana, kuna kitu gani ambacho kinakera na kukereketa maini ambayo inapelekea hawa vijana kuweza kukosa zile fedha za kuweza kuanzisha ajira ama kujiendeleza kimaisha?
Matatizo ya Kenya si ya pwani. Matatizo ya Kenya ni kwamba hatuna policy ambazo zina favor vijana. Kwa sababu hiyo 8 billion shillings ambayo rais ameallocate kwa National Hygiene Program, ingekuwa kumefunguliwa kiwanda, kungekuwa na kazi zenye dignity.
Naam. Naam.
Ha? Manake vijana wetu wamesoma, lakini because they are desperate, njaa haijui msomi wala asiyekuwa msomi, wamekwenda kuapply kwenye zile kazi.
Kabisa.
Lakini kuna kijana rafiki yangu mmoja anaitwa Abu Adil alizungumza, yaani hawa viongozi wetu wameona kazi ya kumpa kijana ya kusafisha tu, si dharau, lakini katika maisha yao yote, manake mwanzo tuliletewa NYS, I was part of that program.
Yeah.
Tulikuwa tukifagia hii Mombasa. Ha? Hii no ya pili sikupata kwa sababu ilitiwa siasa, kwa sababu wabunge walichukua hizi kazi wakawanyang'anya administration, kwa sababu hizi kazi zilikuwa zisimamiwe na machifu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini leo ndugu yangu nikikwambia nenda mashinani, utaona vile wabunge, kwa sababu si wabunifu, jumla ya kuwa wana kiticha cha shilingi milioni 100 cha CDF, wameshindwa kuja na mbinu za kuwatafutia vijana wao kazi.
Naam. Naam.
Sasa wamekuwa wanadandia kazi za serikali kuu kutaka kujionesha wao pia ndio wahusika. Maanake sisi wamezoea kutulaghai. Kijana akiandikwa akipata ile shilingi 400 ambayo alikuwa haipati, atapiga debe yeye mpaka kufa kwake. Lakini mimi nawaambia dada yenu nimeamka na wenzangu wa Mwamko Mpya wa Pwani, tutawahamasisha. Ni lazima mjue haki zenu, ni lazima mjue nyinyi hamuendi kuombaomba. Nyinyi mna haki ya kikatiba ya kuhudumiwa na jamii na viongozi wenu.
Nafikiri pia katika swala la biashara itakuwa ni swala zuri ambalo tunapaswa kurudi nyuma, haswa biashara kwa wanawake. Kwa mpwani kama mpwani, tunajaribu kutafuta suluhu ya kuinua mwamko wa pwani kuwa mwamko wa pwani. Na ukiangalia biashara ni mojawapo ya ajenda ambazo zitapelekea ule pwani kuinuka. Na kama mwanamke kusema kweli amekandamizwa kibiashara. Sasa hivi imekuwa biashara hakuna na hajapata ile pesa ambayo ama fedha ambayo itamsababishia yeye kuanza biashara. Nyinyi kama viongozi wa kereketwa wa siasa, wanawake kama wanawake wa pwani mmeweza kuwafikiria vipi ili na wao kuweza kufanikisha ndoto zao katika swala zima la biashara?
Wajua sisi haya mazungumzo yetu watu wanaangalia kwa kuitizama tu SGR. Lakini tujue kulikuwa na warsha kubwa ilifanyika hapa Kenya kuhusiana na uchumi wa blue economy, uchumi wa bahari.
Naam.
Lakini tukiwa tutanyamaza tulegee, basi kutakuja watu wengine. Wakati sisi mimi narejelea, mimi sina vita na Wakikuyu wala Wajaluo wala Wabara.
Naam.
Lakini tukicheza tukinyamaza, kutaletwa watu ndugu zetu wa Kikuyu kutoka huko waje watawale na wafanye wao zile biashara. There is a big allocation in the blue economy sector. Na wapongeza ndugu zangu wa Kwale, wao ndo wamekuwa wa kwanza, wamewafundisha wanawake wao mambo ya seaweed, wanazi export. Mimi mwenyewe binafsi na dadangu Mariam Abubakar Walamu tulikuwa tukitengeza shampoos na nini na nini, lakini changamoto inakuja hapa. Wajua serikali haifai kutupa sisi biashara. Serikali kazi yake ni kutupa conducive environment ya sisi kuweza kufanya zile biashara. Kuna pesa za kina mama na za vijana.
Naam.
Kuna pesa zile koko za kuregelea uchaguzi pia ziliweka kama revolving fund.
Naam.
Lakini hizi pesa zimekuwa na tatizo kubwa, na tatizo lake linakuja, una apply vizuri pesa, unapeleka application yako, alafu baada ya muda unaambiwa hauku qualify.
Naam.
Lakini yule ofisa hakuambii tatizo ulilofanya ni nini.
Ulikosea labda wapi, ndio uweze kuchukua fomu nyingine ukarekebishe. Tunao vijana wenye ari ya kutaka zile pesa za serikali, lakini imekuwa ngumu. Na mimi I can challenge you, ukienda ukiangalia ile pesa imeregeshwa serikali kuu ambayo ilikuwa ipeanwe kwa kina mama na vijana ni nyingi, ni kumaanisha sisi hatuna shida. Kwa hivyo dadangu, liko tatizo la kwamba mtu ana apply ile pesa ya youth ambao sisi unajua, wajua wanatuambia nini tukienda kwenye zile warsha zao?
Naam.
"Oh, nyinyi hamu apply." Wallahi wewe ni mwanahabari, leo nakupa changamoto. Nenda zako mpaka kwenye zile ofisi ziko hapa TSS Tower kama sikosei.
Naam. Naam.
Na ukifika utaona mirundo ya application, lakini wanaopata ni 9%, hata si 10%.
Naam. Naam. Naam.
Only 9%. Na criteria inayotumika pia hatujui.
Sio nzuri.
Hatujui wanatumia. Manake kuna watu I know them wanapata pesa funding kutoka mataifa ya nje katika mashirika yao, lakini wamekosa pesa za serikali ya Kenya. Na ukiangalia ile nini, kulikuwa na ile kashfa ya yule mwenda zake Bruce akiwa kwenye Youth Fund. Tumeona wenzetu wa mabara hakuna security walipeana. Sisi huku tunaambiwa mpaka uwe na logbook, pengine uwe na nini, lakini kule tumeona wenzetu wanapama milioni 4, wananunuliwa tractor zile, wanaregesha pesa.
Naam.
Labda niseme ni ndugu zetu, ndio maana nikakwambia adui ya mpwani ni mpwani, kwa sababu wewe ofisa wa Youth Fund hapa Mombasa si mbara, na kama ni mbara ni mtoto hapa hapa Mombasa. So iweje sisi tusiweze kuzipata zile fedha tukatumia kufanya biashara na tukaregeshea serikali pesa yake?
Hali ya pwani tunamalizia, manake naona muda pia haupo nasi, dakika kama 2 hivi tunapaswa kutamatisha. Hali ya pwani unaitathmini vipi kwa sasa tukizingatia lile swala la SGR? Unafikiri mkifanikiwa kama wapwani kuweza kupewa nafasi katika lile swala la SGR, kuna utendakazi gani ama mabadiliko gani ambayo yataweza kufanyika ndani ya pwani?
Dadangu, leo nataka kukupa changamoto. Katika mataifa yote, jamii zinazoishi katika fuo ya bahari, kazi zao ni za udalali.
Naam. Naam. Naam.
Sisi ndo tunakuja, zile container zinakuja, tunazipakua, tunazikagua, tunazihifadhi mpaka wenyewe wanakuja kuchukua mizigo yao. So unapoondosha ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea naturally, what do you expect of the people living at that region? Huh? And the government is saying it has achieved a lot, taking our resource to their own people. Eh? Mimi nazungumza tena wazi kabisa.
Naam.
Uhuru Muigai Kenyatta amechukua rasilimali ya mpwani, amekwenda kupelekea ndugu zake maeneo ya kati. Sisi kama wapwani hatutakubali. Hamutatuambia bandari ni rasilimali ya kitaifa wakati sisi wenyewe haitufaidi. Tufaidisheni itakapozidi. Wajua, ukijaza glasi hivi ijae imwaike, utakuwa mroho ama mlafi. Lakini sisi wenyewe hata robo hatuifikie. Hatujapata hata kidogo tukajiproud. Manake leo mimi nakwambia Mishi, ukataka kwenda kuandikwa kazi poti, mpaka uwe na godfather. Na godfather si kiongozi kutoka hapa. Godfather kutoka huko huko kwenye serikali kuu.
Atokea wapi? Kumaanisha bado tuna
So mimi kile kitu nitawaambia wasikilizaji wa kipindi hichi, mwanzo pia niweze kutoa shukrani kwa Al-Shifaa, mkurugenzi wetu Bwana Mwalimu Maguzo na dadangu Mishi kwa mwaliko. Mnafanya kazi nzuri.
Lakini Bi Miraji, kidogo nikukate mwisho kabisa, tunamaliza.
No, namalizia.
Tunamaliza Bi Miraji.
Nataka kuambia wale mnafuatilia Mwamko Mpya wa Pwani, tunawahitaji.
Naam.
Tunahitaji mujiandikishe na kikundi chetu. Pale mtakapotupata, pengine munifuatilie katika Facebook. Akaunti yangu ni Honorable Miraj Abdillahi ama Mama Haki, na tuna group yetu sisi Facebook inaitwa Mwamko Mpya Pwani, na waomba muweze kufuatilia vile mtakavyoweza kututumia mapeni tuweze kujisimamia.
Naam.
Wenyewe wanasema unapomuomba chakula mpinzani wako, basi unakuwa huna tena kigezo cha kwenda kumpinga, maanake atakuwa amekufadhili. We don't want to go asking or borrowing request from the current leadership. We need you out there. We have brothers out there. I know you are following me. Na waomba tushirikianeni. Security iko, mimi nachukua kiapo, mtu pesa yake itakayoliwa, mimi Miraji nitasimama, muje munishike, munifunge.
Tufuatilieni katika Mwamko Mpya group yetu Facebook, mtapata maelezo, ama mtafuteni dadangu anajiita Mariam Marzuk, jisajilini ili tuweze kujikwamua katika minyororo hii. Maana mtu akikuangusha kiuchumi basi atakutawala. Sisi wa pwani hatuongozwi, sisi tumetawaliwa. Tujifungueni na tujikomboe ili tuweze kusimama kidete, proud kama vile wazazi wetu walivyokuwa na maono yetu sisi ya kijamii.
Bila shaka. Ndugu mtazamaji, hapa maswali ni mengi sana ambayo alikuwa anastahili kuyajibu Bi Miraji, lakini kutokana na muda, naona muda unazidi kuyoyoma, ni kwamba ni lazima tufungashe virago vya kwetu tuondoke studioni ili kuweza kupisha wengine katika kushika hatamu ya uongozi. Hivyo basi nakwambia sina la ziada na kutakia jioni njema yenye mafanikio, na vile vile usisahau kutembelea kurasa za Facebook za Al Shifaa Muslim Youth Initiative. Bila shaka like pale, comment, na takuwa tunafurahia zaidi sana. Maasalam.